Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, siku leo moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyu mwanadada mrembo, mwanamitindo maarufu sana hapa nchini Tanzania, Jasinta Mwakwabe, ambaye siku leo ameweza kufunguka wazi kuhusiana na mahusiano yake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia huyu mwanadada ni mrembo sana. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana au tunaweza kusema wanavutiwa na huyu mwanadada, ukiangalia body lake ni mrefu fulani hivi, lakini pia ukimwangalia sura yake ipo natural, very natural. Ukiangalia ananyoa staili moja, lakini ni dada ambaye anapendeza, lakini pia hiyo kazi yake ya wanamitindo inaendelea kumsababisha zidi kuwa mrembo. Sasa siku ya leo Jasinta Mwakwabe aliweza kufanyiwa moja kati ya interview na aliulizwa maswali mengi sana, kwa sababu kuna kipindi ambacho tuliwahi kusikia hii story ya huyo mwanamitindo maarufu Jasinta kwamba anatoka na msanii Diamond Platnumz. Zilikuwa ni tetesi tu. Sasa Jasinta siku ya leo ameweza kuelezea ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka watu kufikia hatua wanaanza kuizungumzia story yake pamoja na msanii Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa bana, Jasinta aliweza kuelezea story yake pamoja na msanii Diamond na anakuambia kwamba msanii Diamond Platnumz waliwahi kudeti wao pamoja, yani Jasinta pamoja na Diamond waliwahi kudate, na Jasinta anakuambia haikuwa kwa muda mrefu, walidate kwa takriban miezi 6 na baadaye wakaachana kwa sababu tu aliona msanii Diamond hajatulia. Lakini pia Jasinta anakuambia bana, kipindi anadate na msanii Diamond Platnumz, Diamond pia alikuwa katika mahusiano, hakutaka kutaja alikuwa katika mahusiano na nani kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi yupo na msanii Zuchu. Lakini pia Jasinta hakutaka kutaja ni lini ambapo aliweza kudeti na msanii Diamond Platnumz. Na kitu kingine ambacho aliweza kuulizwa, labda kipindi mnadeti na msanii Diamond, unajua Diamond ni msanii mkubwa, Diamond ni maarufu, Diamond ana pesa, haukuwahi kutamani kuzaa na msanii Diamond Platnumz? Na ukiangalia mpaka leo hii wewe hauna mtoto, umeamua kujitunza, kutunza mwili wako ili mradi tu uendelee kuvutia katika kazi yako hii ya sanaa ya mitindo. Sasa Jasinta aliweza kuzungumza jambo la kushangaza sana na watu wengi sana wakawa wanajiuliza, hivi itakuwa hii story ambayo Jasinta ameizungumza ina ukweli ndani yake au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa huyu mwanadada Jasinta? Kwanza kabisa anakuambia bana, sio kwamba eti ni kitu gani ambacho labda kimemsababisha mpaka leo hii hajazaa. Anakuambia kipindi anadate na msanii Diamond na kipindi wakiwa katika mahusiano, unaambiwa Diamond alitamani sana kuzaa na huyu mwanamitindo Jasinta Mwakwabe, na Jasinta anakuambia yeye kiufupi hakuwa tayari. Lakini kitu ambacho ametusisitiza lakini pia ametuhakikishia kwa 100%, anakuambia kwamba hata sasa hivi akitaka kuzaa na msanii Diamond inawezekana, na anaweza tu akaamua yeye kama Jasinta akazaa na msanii Diamond muda wowote ambao yeye binafsi anajisikia. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza na kimeshangaza sana watu wengi, Jasinta anakuambia yeye ni mwanamke ambaye mwanaume yeyote ambaye anamtaka, yani Jasinta akimtaka mwanaume yeyote anakuambia anampata kwa wakati, kwa sababu anakuambia anajua kutumia mwili wake vizuri, lakini pia anajua ni kwa namna gani ya kuwateka wanaume. Ndiyo maana basi huwa anapendwa na mastaa wakubwa kama hivyo msanii Diamond alitamani sana kuzaa na Jasinta, na ukiangalia Diamond ni star mkubwa, lakini alishindwa kabisa kupindua kwa Jasinta mpaka kufikia hatua Jasinta ameamua kuzungumza swala hili. Sio jambo la mchezo, haijawahi kutokea na tujawahi kufikiria kama Jasinta atakuja kuzungumzia hili swala au haya mahusiano yake na msanii Diamond Platnumz. Ni jambo la kushangaza, lakini pia watu wengi sana wameweza kucomment, comment zikawa ni nyingi sana, wengine wakiwa wanadai bana, wewe mwanadada, mbona ni kama vile unajitangazia umalaya, wengine wakiwa wanadai kama ambavyo tunafahamu walimwengu na hapa Tanzania, bana, ukiwa na jambo lako hakikisha umejipanga sana kwa comment. Comment zinaweza kaja mbaya, lakini pia comment zinaweza zikaja ni nzuri. Kwa Jasinta zilikuja comment nyingi sana mbaya, kwa sababu ukiangalia msanii Zuchu ana mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi Diamond pamoja na Zuchu ni mke na mume. Sasa kulikuwa kuna ulazima gani wa Jasinta kuweza kuzungumzia hii story kwenye mitandao ya kijamii, na huku anajua kabisa Diamond tayari ameoa, amemuoa Zuchu. Sasa yeye anakuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza story kama hizi kwamba eti yeye na Diamond waliwahi kuwa na mahusiano, Hilo swala linatuhusu nini sisi? Lakini tunaweza kusema bana, mashabiki hawajapendezwa na hii kauli ya mwanadada eti kwamba yeye ni mwanamke ambaye akimtaka mwanaume yeyote anampata kwa sababu anajua tu ni mrembo, lakini pia anajua vizuri kulitumia body lake, shape yake hiyo ambayo amejaliwa, basi anajua kuitumia vizuri sana kwa wanaume, na ndio maana anakuambia dakika moja tu, yani watu waseme su, yeye anaenda kuzaa na Diamond bila hata kufikiria, kwa sababu ni mwanaume ambaye anaendelea kumtafuta, ni mwanaume ambaye anatamani sana kuzaa na Jasinta, na ndio maana Jasinta ameweza kujihakikishia na kuweka 100% kwamba akitaka hata kesho kuzaa na Diamond basi anaweza akazaa naye na hakuna mtu ambaye ataweza kumpinga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.